Mungu unajua huwa anatupima kwa kile ambacho tulicho nacho tayari. Mungu huwa anampima mtu kwa uwezo ule alionao au kwa kile ambacho tayari yuko nacho. Ni jinsi gani huyu mtu anaweza aka manage kile kitu alichonacho hata kama ni kidogo. Inapokuja kwenye masuala ya uchumi na masuala ya fedha, ambao kwa kweli ni mambo muhimu sana. Mtu yoyote unayemwamini Mungu ni muhimu sana ukajifunza na kujua mambo ya uchumi, namna ambavyo Mungu anashughulika nayo. Kile ulicho nacho, iwe ni biashara ndogo, iwe ni kazi ya mshahara mdogo, iwe ni kipato kidogo, iwe ni uwezo ulionao, iwe ni kipawa, iwe ni ufahamu ulionao, Mungu huwa anampima mtu kwanza kabla kumpeleka hatua yoyote ile ya kiuchumi. Huwa anampima kwa kile alicho nacho kwanza. Ni jinsi gani huyu mtu anaweza akamanage kile alicho nacho, akakitumia kisawasawa, akakizalisha kisawasawa. Kitabu cha Luka sura 16 mstari wa 10, Yesu alitoa kauli moja akasema, aliye mwaminifu katika kilicho kidogo, huyu anaweza kuaminiwa kwa kilicho kikubwa. Ina maana kanuni ya Mungu ya kuinua watu ni kuwaangalia kwa makini au kumonita maisha yao kwa makini, wanafanyeje kwa kile kidogo ambacho wanakuwa nacho, wanafanya nini wanapokuwa katika ile hatua ndogo alionayo. Ule uwezo ulio nao ndio Mungu ataanza kumonita kwa ajili ya kukuinua maishani. Umenisikia mtu wa Mungu? Kitabu cha Waamuzi sura 6 mstari wa 14, Mungu alimwangalia sana Gideon aliyekuwa analalamika hali ngumu ya uchumi, maadui walikuwa wamevamia nchi, wanachukua mali zao, wanachukua mapato yao. Lakini Mungu akamwangalia Gideon aliposimulia kwamba nimesikia habari zako ya kwamba wewe ni Mungu umesaidia babu zetu, umewatoa Misri. Mungu akamtazama akamwambia, enenda kwa uwezo wako huo ukaokoe watu wangu Israeli. Alimwambia enenda kwa uwezo wako huo. Angalia, Mungu akamwambia Gideon, enenda kwa uwezo wangu naokupa. Alisema huo uwezo ambao tayari uko nao, tayari uko nao, anza safari nao. Alafu kwa lugha nyingine Mungu alikuwa anasema nitamonita uwezo wako ulionao, alafu nione jinsi gani katika uwezo huo unaweza ukauchukulia hatua ili niweze kukupeleka kwenye hatua nyingine ya ushindi. Kwa hiyo watu wengi wanapuuza sana, hasa watu ambao wanamwamini Mungu. Wengi wanapuuza sana hatua ndogo wanazokuwa nazo, mapato kidogo wanayokuwa nayo, kwa sababu ya kitu cha imani. Imani, kwa sababu kuwa na imani haikufanyi kuwa mjinga. Kuwa na imani hakufanyi kuwa hauna ufahamu, kwa sababu imani inazalishwa kwa ufahamu. Unapata ufahamu, unajifunza kitu sahihi kuhusu uchumi, kuhusu namna Mungu anavyoshughulika na mambo ya fedha na uchumi, na upate ule ufahamu, ule ufahamu unaingia kwenye moyo, unageuka kuwa imani. Alafu sasa mnakuja kuchukua hatua za kile ambacho umekiamini. Kwa watu wengi wanawaza mbali sana. Nimekutana na watu wengi kwenye maisha yangu ambao unaona anakuja kwako na mipango mikubwa sana, ana mawazo makubwa sana, lakini huyu mtu hayuko tayari kuzingatia kidogo anachokifanya. Watu wengi wanadharau mambo madogo ambayo wanayafanya kwenye maisha yao, wanadharau kabisa. Anafanya biashara ndogo inamwingizia 50,000, 10,000, 20,000, naona kama ni hela ndogo sana. Alafu anasema mimi na imani ya mambo makubwa, nina imani ya jambo kubwa, nina imani ya kufanya biashara kubwa ya kimataifa. Nisikilize, kabla Mungu hajakupa biashara kubwa ya kimataifa, atamonita biashara ndogo unayofanya, ndogo inayokuingizia 10,000, inayokuingizia 20,000, alafu Mungu ataangalia ni jinsi gani unaweza ukamanage kile kidogo, ukakadistribute vizuri, ukakizalisha vizuri, ukajiwekea akiba. Mungu atapima kutokea pale. Kumbuka, Mungu anatupima kwa uwezo ulionao. Ndio maana mara nyingi sana nimekuwa nikifundisha watu inapokuja swala la uchumi, nimekuwa nikifundisha watu sana kuwa na rekodi ya maisha yao, mapato yao na matumizi yao. Nimekuwa nikifundisha watu sana kuwa na daftari maalum, kama ni familia, mke na mume na familia, au kama ni mtu binafsi, labda hujaoa hujaolewa. Ni muhimu sana ukawa na daftari lako au kitabu chako ambacho kina monitor mapato yako na matumizi yako. Mahali ambapo unatunza rekodi, yani nini unapata kwa siku na unatumia shilingi ngapi kwa siku, unatumia shilingi ngapi kwa wiki, unapata shilingi ngapi kwa wiki. Lazima ujifunze ili umwaminishe Mungu ya kwamba unaweza ukameneji kitu kikubwa. Lazima umwonyeshe Mungu ya kwamba kidogo nilicho nacho ninaweza kukimanage vizuri, kukizalisha vizuri, kukitunza vizuri. Unajua kitu kimoja, inapokuja kwa masuala ya fedha na mali, Bible imesema sisi ni mawakili. Mawakili imetufaa kuwa mawakili. Kuwa wakili manake ni mtunzaji wa mali za Mungu. Kwa sisi ni watunzaji wa mali za Mungu. Tumenisikia vizuri eh? Kwa Mungu anataka, anapotaka kubariki mtu kiuchumi, kumwongezea mapato yake, fedha zake, kumpa utajiri, anaangalia uwezo wake wa uwakili. Ni kwa jinsi gani ana uwezo wa kulinda na kutunza alicho nacho na kukizalisha kikisiharibike. Management, uwezo wa kumanage ulicho nacho kidogo. Kwa maana mara nyingi naambia watu, na wewe nakwambia leo, hakikisha kwenye maisha yako uwe na daftari au kitabu ambacho una rekodi kila shilingi 100 unayotumia na kila shilingi 100 inayoingia kwenye maisha yako. Chochote unachokifanya, matumizi yako ya kila siku, hakikisha unaandika. Hata kama ununue pipi, hakikisha una noti shilingi 100 nimenunua pipi. Noti matumizi yako ya kila siku, na hakikisha na upande ambao una noti mapato yako. Kwa sababu nimegundua watu wengi wakudili na watu, nimegundua watu wengi wanaingiza hela nyingi sana, lakini hela zinakuwa ndogo ndogo. Kwa sababu tofauti ya mtu ambaye tayari amefanikiwa kiuchumi na ambaye hajafanikiwa, mapato yao yanatofautiana. Mtu ambaye bado na struggle kiuchumi, income yake au mapato yake yanakuwa hayana mpangilio maalum wa kuingia, kwa sababu vyanzo vyake wakati mwingine havieleweki. Kwa anaingiza 100 hapa, 500 pale, 2000 pale, 10,000 pale, 20 pale. Kwa inabidi ili aweze kugundua kwamba naingiza hela, awe na mahali ambapo kila hela inayoingia aweze kuinoti. Lakini mtu ambaye ameshafunguka kiuchumi, ameshaenda hatua kubwa, mapato yake yanaeleweka, yanatokea wapi, yanaingilia wapi, kwa rahisi sana kumanage uchumi wake. Unapotaka kutoka chini kwenda juu kiuchumi, nataka nikushauri leo, hakikisha unazingatia kila kitu kidogo ambacho unapata, hata kitu kidogo ambacho unapata, kuwa na sehemu yako unaponoti, kwa sababu umuhimu wa kuwa na daftari ambako au kitabu ambacho unanoti mapato yako na matumizi yako kila siku, umuhimu wake ni kwamba itakusaidia mambo kadhaa. Moja, itakusaidia kuwa na nidhamu ya fedha, kwa sababu mtu anapokuwa anatumia hela alafu aandike mahali, kusema kweli hatuelewa saa ngapi ametumia 100,000 kwa siku, 200,000 kwa siku, hatuelewa. Lakini mtu ambaye ananoti matumizi yake, anagundua anapokuja kuangalia kwa siku, anagundua nimetumia shilingi 50,000 kwenye chakula. Huyu mtu anaumia sana, ile fedha inamuumiza sana. Kwa anaweza kesho na kesho kutwa ana manage ile fedha isiende kubwa namna ile. Kwa kitabu inakusaidia kumanage fedha. Lakini namba mbili, inakusaidia kuweza kujua namna ya kubalance mapato yako na matumizi yako. Kwa sababu unapogundua kwamba mapato yako ni madogo kuliko matumizi yako, unaweza kujua wapi natumia sana ili uweze kuweka sawa, kupunguza ama kujibana. Amen. Lakini tatu, inakusaidia kuwa na budget ya maisha yako, kuelewa mimi natumia nini. So kuna mtu ukimuuliza hivyo unatumia shilingi ngapi kwa siku, haelewi. Ukitumia natumia shilingi ngapi kwa mwezi, haelewi. Hiyo ni makosa makubwa sana. Kumbuka, nataka uanze kumanage uchumi wako kuanzia leo. Tunza rekodi ya mapato yako na matumizi yako kuanzia sasa. Utaona mabadiliko maisha yako na utashangaa. Sasa utakuja kugundua hapa ndio hela yangu inaenda sana, wacha nipunguze hapa, wacha niweke pale, na utagundua kwamba inawezekana kabisa mtu kuwa na kitu kidogo na akakipanua ikawa kitu kikubwa. Inawezekana fedha kidogo ikazalishwa ikawa fedha kubwa kwa sababu ya management. Nataka Mungu akusaidie uwe na management ya fedha zako, ukijua kabisa Mungu atakupima kwa 10,000 inayokupa kwanza, kwa 100,000 inayoingia, je, unawezaje kuilinda na kuizalisha kabla ya kuamini kwa kikubwa zaidi? Mungu akubariki sana na uwe na wakati mwema. Nitakupa tena tips nyingine za somo hili wakati mwingine ujao. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana.